Tunaripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo mvua zilizonyesha usiku wa kuamkia Novemba 12 pamoja na 13 mkoani Arusha zimeleta athari mbalimbali ikiwemo watu watano kuripotiwa kufariki dunia kutokana na mvua hizi. Ayo TV pamoja na millardayo.com ipo mtaani na hapa ni katika mtaa wa Msasani uliopo katika kata ya Muriet mkoani Arusha, ambapo hapa ndipo penye eneo kubwa la watu wengi ambao wameathirika na mvua hizi ikiwemo miundombinu ya barabara kuharibika. Lakini pia katika eneo hili yupo mtu mmoja ambaye alifariki dunia katika eneo hili. Sasa tunaye mwenyekiti wa eneo hili ambalo kwa sasa barabara hii haipitiki na anasimamia katika kuhakikisha inaanza kupitika tena mara baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella kufika hapa na kutoa maagizo ya kukamilika kwa barabara hii ambayo ilipelekea magari mengi kukwama pamoja na shughuli za kibinadamu kushindwa kuendelea.
Ndiyo, kwa jina naitwa Rashid Juma Chidi, ndio mwenyekiti wa mtaa Msasani. Kwa kweli hali ya mvua ilikuwa ni mbaya sana, imeathiri maeneo makubwa, barabara yangu kama mnavyoiona, wananchi walishindwa kupita maeneo haya kulingana na miundombinu jinsi ilivyokuwa. Magari yametumbukia mengi, yamezama, barabara ilititia kulingana na wingi wa maji. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya sana, na pale katika lami maji yalijaa kwenye lami mpaka akapitiliza. Kwa hiyo mwananchi mmoja aliyadharau maji, aliona maji kama ni machache. Baada hapo alipigwa kofi na maji akawa ameangukia huko, kwa hiyo akawa amefariki. Mpaka sasa hizi bado anatafutwa kwa sababu alipelekwa na maji mbali huko. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo nikawa nimetoa wito kwa wananchi wangu kwamba wasiadharau maji, wasione maji ni machache au ni aina gani, wasiruke, wao wasubiri kabisa mambo mvua itulie na hali iwe imetulia kabisa ndio unaweza kutoka ndani. Na pili, wachunge watoto wasitoke nje, sababu hali ni mbaya zaidi. Na kama wanakwenda madukani basi hakikisha wanasindikiza kwenye madukani, wanapoenda kwenye maduka wanachukua mahitaji wanarudi ndani, wasiwepo nje, hali ni mbaya zaidi. Na jambo jingine, namshukuru sana mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kwa kufika katika eneo hili kwa fariji wananchi wangu wa mtaa Msasani, na hatimaye mkuu wa mkoa ametoa maelekezo barabara hii tengenezwa, ametoa ndani ya siku 3. Nafikiri mnaona juhudi, kuna vifusi saizi hivyo hapo vimekuja vingi, greda ameliona hilo hapo limekuja kwa wakati. Kwa hiyo barabara inatengenezwa irudi kama ilivyokuwa awali, ili wananchi waendelee na huduma zao, sababu hii barabara ndio barabara mama ndani ya mtaa Msasani, inapita magari mengi ya kila aina hapa. Kwa hiyo barabara ikikaa muda mrefu bila kutengenezwa na mlima, manake ni hatari. Kwa hiyo mimi namshukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wamekuja hapa, wametoa maelekezo, na sisi au sema mimi kama mwakilishi wa serikali hapa nitasimamia kwa makini hakikisha barabara hii inarudi na wananchi wanapata huduma kama kawaida.
Uzembe ulikuwa wapi kwenye ujenzi wa barabara hii?
Uzembe ulioonekana hapa, wale wa China wakati wanapitisha maji taka ya mabomba maji taka, sababu alikuwa ni marefu sana kwenda chini, hawakuweza kushindilia barabara hii. Yaani hawakushindilia vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia hapo, huu mpasuko wote barabara imetitia namna hiyo kwa sababu chini hapa kushindiliwa vizuri. Kwa hiyo ndio uzembe uliotokea kwa wale wa China. Na wale wa China walikuwa ni wajeuri kweli kweli. Ndio maana unaona hata barabara hiyo inatengeneza ni idara ya maji, kwa sababu uzembe ni wa kwao.
Okay, athari nyingine ambazo zimetokea hapa ni zipi ukiachana na barabara?
Maji kuingia ndani athari ni kubwa, kwa sababu maji watu wengine walikuwa wanatoa maji na ndoo ndani, maji yameingia, kuna sehemu zingine mpaka maji ya kiunoni. Kwa hiyo yameingia. Ndio maana naambia wananchi wangu pia katika hizi barabara ndogo hizi za mtaani hizi ndogo ndogo, wajitahidi kuweka mifereji midogo ili maji yaweze kutoka. Hali ni mbaya. Na pili, wapendane, sababu kuna sehemu watu wameziba mageti, wameziba vile vichochoro, wavipasue. Na mimi nahakikisha hapa nimeanza kutembelea kuanzia jana, juzi, kutembelea vichochoro vyote ambavyo watu wameziba, wapasue ili maji yaweze kutoka. Sababu kujifungia na mlele inaweza kuleta athari na mauaji makubwa zaidi. Ndio.
Tahadhari za mvua zinazoendelea kunyesha, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linapenda kutoa tahadhari kwa wakazi wa mkoa huu kuwa makini kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha ili kuepuka na majanga yanayoweza kujitokeza. Aidha, katika mvua hizo zinazoendelea kunyesha tumepokea taarifa za vifo vya watu watano ambavyo vimeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi. Watu wanne wameweza kutambuliwa na ndugu zao na mmoja bado hajaweza kutambulia. Hivyo ninatoa wito kwa mtu yoyote ambaye amepotelewa na ndugu yake kufika katika hospitali ya Mount Meru kuweza kumtambua huyo mtu aliyempotea. Hivyo niwaombe wananchi kuendelea kuchukua tahadhari hasa nyakati za usiku wanapotembea, Na ukiangalia hizi vifo vyote vimetokea usiku. Ni kwamba unapotembea usiku huwezi kujua kina cha maji, urefu wa kina cha maji. Kwa hiyo wananchi wajitahidi mvua zinapoanza kunyesha wabakie majumbani kwao au wabakie sehemu hizo mpaka hapo mvua itakapopungua ili waweze kupita salama.